Uko area? Hello Lee, how are you? Very good. Habari bwana PS, how are you? Habari yako bwana chairman? Hello, how are you? Joki, how are you? Very good. Okay. Bwana Madea, how are you bwana Madea? Okay. Habari yako bwana? Very good.
Studio. Studio, shikilia. Naomba tafadhali sasa sote tuwe wima kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumruhusu Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi ili kuelezewa zaidi kuhusiana na mradi ambao watakuwa wakizindua asubuhi ya leo.
Makofi kwa rais, bamba imefunguliwa. Na sasa twende kwa ground breaking. Ground breaking yenyewe, Mheshimiwa Rais. Na sasa Mheshimiwa Rais atakuja kwa ground breaking, apande tinga mwenyewe, ikiwa ishara ya kwamba ujenzi wa shule ambaye inaitwa Susan Kihika Primary and Junior School. We, nani kama governor? Susan Kihika Primary and Junior School. Basi tunaona ya kwamba ardhi tayari imevutwa, ground breaking.
After the groundbreaking, kuna last mile connectivity ya stima.
Karibu sana, Your Excellency, to the presentation on the last mile projects in Nakuru County, which you are flagging off today. Your Excellency, Nakuru has a total investment of 2.6 billion shillings, which is targeting to cover 22,568 households. Your Excellency, this is the breakdown by various funding agencies. And for GOK, Your Excellency, and JICA, they are in various stages of implementation now. But what you are flagging off today is AFDB and REREC. Your Excellency, this is the breakdown of the budget and the number of households per constituency for all the 11 constituencies in Nakuru County. Your Excellency, this is now the breakdown of what you are flagging off today for both KPLC and REREC. The total number being flagged off today has a total budget of 1.9 billion shillings, covering 18,641 households. Then, Your Excellency, Nakuru, Your Excellency, also has a number of supply improvement projects, because from Naivasha there, Suswa, we have the special economic zone. Nakuru also recently was elevated to city status. So we are a number of projects that will support the activities within Nakuru County. Your Excellency, this is the Naivasha substation that mainly targets to improve the capacity of supply to Naivasha Special Economic Zone, and it was completed in January 2024. That is during your administration, Your Excellency, and it costed 759 million shillings. Your Excellency, Nakuru also has an industrial area around Salgaa Rongai area, which we have an upcoming project to have a transmission substation, which will be done from January next year, and it will cost around 1.08 billion shillings, and this will enhance the power capacity around that area. Lanet also is being enhanced to ensure that Nakuru City gets good quality of supply. Thank you, Your Excellency. Yeah.
Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa flag off ili tujue ya kwamba stima sasa last mile imefika. Flag off of posts by REREC Rural Electrification. Haya basi, sasa Mheshimiwa Rais ata flag off zile trucks in 3, 2, 1. Makofi kwake tafadhali. Hebu tuondoke tusigongwe na truck ikienda kupeleka stima. Stima ifike kila mahali mashinani. Last mile connectivity. Gari ndio hizo sasa zimetoka hapa. Haya basi, watu wa Kiratina mpo? Ah, sijawasikia. Watu wa Kiratina mpo? Mko tayari kumsikiza rais? Mko tayari kumkaribisha rais? Hebu nisikie kwa shangwe, vigelegele, vifijo na nderemo kama mko tayari kumsikiza rais wa Jamhuri ya Kenya. Haya, tusisukumane, tusisukumane. Rais anakuja kutuongelesha sisi wote. Haya, rais ni fire si fire?
Rais ni noma si noma? Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Gari iende chini huko. Gari iende chini. Aya, wananchi wa Karagita hamjambo? Karagita hamjambo? Nakuru assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi watu wa Karagita. Hey.
Naona mko area. Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Na mimi niliwaeleza wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, lazima tupange maendeleo ya Nakuru County. Na leo mimi nimekuja hapa Kiragita, nimeletwa na huyu mbunge wenu Bwana Gikaria, si ndio? Na nimekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wenu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, lakini watoto wenu wanasoma shule iko mbali. Wengine wanavuka hii barabara, na kuvuka barabara iko na hatari yake. Wengine wanaenda shule naambiwa iko huko mbali, mnapitia kwa mashamba hapa chini, si ndio? Lakini basi mimi nimefika hapa leo na mimi nataka nimshukuru Mama Susan Kihika kwa sababu yeye amekubali hii shamba ambayo ni ya county tutumie kujenga shule ya watu wa Kiratina. Nataka nimshukuru ndugu yangu Bwana Gikaria kwa sababu ya kuweka pesa ya CDF. Lakini ameniambia, mnanisikia? Ameniambia ya kwamba ile pesa ameweka hapa anahitaji shilingi milioni 15 ingine. Na mimi nimekubali, mimi nitampatia huyu mbunge wenu milioni zingine 15 tujenge hii shule na tukamilishe. Nataka mnisikize watu wa Kiragita. Kiratina. Nilikuwa kuna ingine inaitwa Karatina. Lakini hii yenu inaonekana ni Karatina kubwa. So inaitwa Kiratina ile kubwa. So watu wa Kiratina, nataka mnisikize kwa makini. Hapa tunataka kujenga comprehensive school. Sawa sawa. Hapa tunaanza kesho, sio kesho kutwa, kesho. Na nimemwambia huyu contractor ako hapa Bwana Madhea. Naitwa Madhea, sio? Wewe Bwana Madhea, kesho asubuhi saa 12 trakta iwe hapa inaanza kujenga shule ya watu wa Kiratina. Na mimi nataka nirudi hapa tarehe 20 Januari nikuje nifungue shule ya watu wa Kiratina hapa. Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe Gikaria na huyu contractor wako, vile mtafanya shauri yenu. Mimi nakuja hapa Januari kufungua shule kwa sababu iko pesa ya kutosha kujenga hii shule. Shule tutawajengea hapa ni ya shilingi milioni 70 ndio tunajenga shule hapa. Kiratina hoye! Kiratina hoye! Mnasema tujenge shule, watoto wenu wasome ndio wapate nafasi kama watoto wa Kenya wengine. Tuko pamoja? Na tukifungua, mimi nitaleta hapa waalimu wa kwanza 15 ambao watakuja kusaidia. Na kama kuna vijana wa hapa Kiratina, kama kuna vijana wamesomea elimu, wewe Mheshimiwa Gikaria unitafutie majina ya hawa. Kama kuna mtu yeyote ako na namba ya TSC ya watu wa Kiratina hapa, tutamuajiri Januari aanze kusomesha watoto wa Kiratina hapa. Kiratina hoye! Kiratina hoye! Mnasema tujenge shule hapa. Sasa Gikaria, huyu contractor wako awe na shift tatu, moja 8 hours, ingine 8 hours. Tuko na vijana wengi ambao wako na tayari kufanya hiyo kazi. Vijana hoye! Muko tayari ama mko tayari? Nyinyi ni watu wa kujituma ama ni wa kungojea? Nyinyi ni watu wa kujituma? Mutajituma tujenge shule ya watoto wenu. Basi Bwana Muthee, saa hii nishampatia pesa huyu jamaa, asiwaambie hatujapatiwa pesa. Nishampatia pesa saa hizi. Kesho asubuhi akuwe hapa aanzishe kazi ya hapa. Tumekubaliana?
Kwa sababu jameni, mimi naona nyinyi ni watu wa bidii. Mimi nimeona watoto hapa si wachache. Na mko na bidii. Hawa watoto ni wa hii boma, ni wa hii kijiji yenu.